Basi mtazamaji wangu, mahali popote ambapo ulipo, napenda nichukue fursa hii niweze kukukaribisha hapa katika kanisa letu la Full Gospel Churches of Kenya, Githurai 44. Kwa majina yangu naitwa Mark Waweru ama ukipenda MC Mary Mark. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Namshukuru Bwana kwa sababu ya siku hii njema ya leo ambaye ametufanya sisi tuwe hai. Wengine wanahangaika, lakini sisi tuko hai. Nataka nichukue fursa hii niweze kukukaribisha ili uweze kuungana pamoja nasi tunapoingia katika ibada ya siku ya leo, ili tuweze kusikiza neno ambayo tutaletewa na mtumishi wa Mungu Pastor Ngaruiya. Na pamoja na hayo, napenda uungane na mimi ninapoingia katika hali ya kumwabudu Bwana. Tuabudu pamoja katika jina la Yesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Asante Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu Mfalme. Twasema hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Wastahili Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Pokea sifa yetu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo twaliinua jina lako mtakatifu wa watakatifu, twasema hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asubuhi hii ya siku ya leo Jehova, ni Jumapili ambayo mwenyewe umeiandaa kwa sababu ya watumishi wako Jehova, kwa sababu ya watu wako Mfalme, kwa sababu ya wana wako Mfalme. Baba, nakuomba asubuhi ya leo ukaweza kutupatia ujumbe kupitia mtumishi wako Jehova, na ili tunaposikiza ujumbe wako Baba ukatubariki. Naomba kumbarikisha mtumishi wako mkononi mwako anapokuja kuleta ujumbe wako, ukamtumia kama chombo chako katika jina la Yesu Kristo. Chochote atakachonena wacha kikatoka kwako Mfalme, na jina lako likatukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Nasi pia tuomba ukatubariki kwa pamoja, kanisa hili ukalibariki Mfalme, pamoja na uongozi wa kanisa hili katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Asante, asante sana mtazamaji wetu. Naomba niweze kukukaribisha na nimkaribishe mtumishi wa Mungu ambaye anatuletea neno la Mungu ambalo ni neno imara litakalotusongesha wiki nzima. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Thank you so much. Very much welcome.
Hallelujah. Hallelujah. Na shukuru Bwana kwa sababu ya wema wake. Unaweza kuchukua viketi yetu katika jina la Yesu Kristo. Na tumai ya kwamba tuko wazima, tumelindwa na Bwana, hata nami niko mzima. I am Pastor Joseph Ngaruiya from Full Gospel Churches of Kenya, Githurai. Leo ikiwa tarehe 31 mwezi wa tano, ikiwa ni mwisho wa mwezi wa tano. Na tunashukuru Bwana kwa sababu Mungu wetu amekuwa mwema, ametulinda mwezi wote tangu ulipoanza tarehe mosi mpaka leo tarehe 31. Hakika imegharimu mkono wake Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo tuko na sababu zote za kuweza kumshukuru Bwana na hata kumuinua katika jina la Yesu Kristo. I want to welcome you all wherever you are watching me from, and I believe that God is going to bless you in the name of Jesus Christ as we open our Bible in the book of Proverbs chapter 29 and verse 18. This is a very familiar verse. It's a verse that we are conversant with in the Bible, Proverbs chapter 29 and verse 18. This is what the Bible says.
And I love the King James Version. Yes, the Bible says, "Where there is no vision, the people perish. But he that keep all the law, happy is he." Pasipo maono, watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Praise the name of the living God.
Amen.
This morning, I want to share with you, the theme of my message is hatching your vision. Kuagua maono yako. Hatching your vision. Hatching your vision. As we are all aware, is that all great achievers in life, in business, in career, in ministry, in politics, they are men and women of vision. There is no man, there is no a single man or a single woman who ever became anything worthwhile, worth celebrating without an emblem of a great vision. People fall and become frustrated in life because they lack the vital element of success and happiness, and that is called vision. Vision is highly essential for survival. Maono ni kitu cha maana katika kukusaidia kuishi katika jina la Yesu Kristo. So I want to define what a vision is. Vision is a picture of a preferred future. Vision is seeing tomorrow from today. Vision is seeing the end from the beginning. Praise the name of the living God. Vision is seeing the ultimate purpose of God for your life or for your existence. With vision, what can vision do to your life? Vision gives direction. It is a roadmap for our lives toward destiny, purposes, and dreams. Yes, praise the name of the living God.
Amen.
Vision, yes, protects you from failure. With vision, you are not a candidate of failure. With vision, it gives you what we call the priority. Ama kipaumbele of life. It gives you vision prioritize your life and time. Vision motivates you. Vision gives you what we call discipline. And vision starts from a desire. Just like we can see in the book of Habakkuk chapter 2 from verse 1. Habakkuk chapter 2 from verse 1. The Bible says that vision starts with what we call a desire. The Bible says, "I will." That statement, "I will," it is a desire. Mimi nitasimama. Vision starts from a desire. Vision is what you see to accomplish what you want. Praise the name of the living God. The desire for better things and a preferred future. I'm trying to define what a vision can do and the meaning of a vision in your life. Praise the name of the living God. So you need to note this. That people lack vision because they are satisfied with where they are, with the status quo. Watu wanatosheleka kwa sababu ya hali jinsi ilivyo, wanakosa maono, wanakosa maono kwa sababu ya kutosheleka na hali jinsi ilivyo. So listen to this, my viewer, wherever you are viewing me from. Making it to the end of the assignment is not important as the fulfillment of the assignment itself. Because we are professional beginners.
Because the message that I am about to share, I want to share a message. And I want to give you the life of a chicken. In this, to be precise, of a hen. A hen is a female chicken, whereas the male chicken is a rooster or a cock. Praise Jesus. And I want us to learn the process of vision, how a vision can be hatched. Vile ambavyo maono inavyoweza kuaguliwa. Maana watu wako na maono na ninajua ya kwamba hakika hata na wewe uko na maono. We need to have a vision of where we want to be 5 years. We need to have a vision of where we want to be after this pandemic called COVID-19. You need to have a vision of your life. Hallelujah. And so we are going to relate the two in order for us to learn a lesson. And the lesson I want us to learn is from a hen and an ostrich. I want for us to see the difference between a hen and an ostrich. In the book of Job, chapter 39 and verse 13 up to verse 18, we are going to see an account of an ostrich. An ostrich is the world's largest and heaviest bird. It grows up to 2.5 meters, that is 8 feet tall, and it weighs up to 145 kilograms. Whereas a hen is a female chicken. Just like I have stated earlier, the male chicken is a rooster or a cock. And I have found vision to be quite like the life of a chicken, or to be exact, the life of a hen. So in the book of Job, chapter 39, Job 39 and verse 13 to 18, this is what the Bible says. Job chapter 39, verse 13 to 18. Yes, the Bible says, "Gave thou the goodly wings, the good wings unto a peacock, or wings and feather unto ostrich?" Bwana nasema hivi, bawa la buni hufurahi, lakini mabawa yake na manyoya yake, je, yana huruma? Which leave her eggs in the earth and warm them in the dust. Kwani yeye huyaacha mayai yake. The account that I am reading is the account of an ostrich. And I want to show you the difference between an ostrich and a hen. So the Bible says that kwani yeye huyaacha mayai yake juu ya nchi na kuyatia moto mchangani. Then it continues to say, "And forgotten that the foot may crush them, or that the wild beast may break them." Yeye buni husahau kwamba yumkini mguu huyavunja au mnyama wa mwitu yakanyaga. The Bible continues to say, "She is hardened against her young ones, as though they were not hers. Her labor is in vain without fear." Yeye huyafanyia ukali makinda yake kana kwamba si yake, ijapokuwa taabu yake ni ya bure, hana hofu. Verse 17. Because God have deprived her of wisdom, neither have he imparted to her understanding. Kwa sababu Mungu amemnyima akili, wala hakumpa fahamu. Verse 18. What times she lift up herself on high, she scorned the horse and his rider. Wakati anapojiinua juu aende, humdharau farasi na mwenye kupanda. Hallelujah. Tusome tena katika kitabu cha Lamentation chapter 4 and verse 3. I am giving you an account of an ostrich so that you may see the difference between an ostrich and a hen in order for us to understand about how we can hatch our vision. Having a vision is one thing, and hatching that vision is another thing. So Lamentation chapter 4 verse 3, the Bible says, "Even the sea monster draw out the breast. They give suck to the young ones. The daughter of my people is become cruel like an ostrich in the wilderness."
Hata mbwa mwitu hutoa matiti huwanyonyesha watoto wake. Binti ya watu wangu amekuwa mkali mfano wa buni jangwani. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
I want us to relate the two. The ostrich being the biggest and the largest bird. Then we relate it with the hen. The hen being small, it is a domestic bird. Hallelujah.
Amen.
Yeye ndege mdogo ambaye anafugwa nyumbani. Tena tuna buni ambaye ni ndege ambaye ni mkubwa duniani kote. Hallelujah. Na ninataka tuweze kuangalia mambo haya na ili tuweze kusoma mambo kadhaa. Hao wote, ingawa wote ni ndege, wao siku zao wanazaa, wao ni kutega, wanatega mayai, na wanapotega mayai tunaona ya kwamba mmoja huyaacha mayai yake mchangani na yule mwingine, kama tutakavyoendelea kuona, tunajua habari ya the hen. We know, we are familiar with the story of the chicken. We have ever probably kept chicken or hens in our place, in our house. Even now as I am speaking this message, I know probably you have chicken in your house. And I want you to relate the two between the ostrich and the hen. Both they are birds. They lay eggs. But what they do with their eggs is all that matters. And that is why I have given my message. You hatching your vision. Having a vision is one thing, and fulfilling that vision or seeing that vision come to pass is another thing. Praise the name of the living God.
Amen.
Just as much as God loves visionary and a dreamer, but we need to be careful about the process, because there is a process that we must go through in order for our vision to come into reality. Praise the name of the living God. So we have seen there is a difference between an ostrich and there is a difference between an ostrich and a hen. And I want to take you through the process that a hen normally goes through. We can start, we need to learn some lesson from the chicken, from the hen, in order for us to understand that as much as we have vision in life, having a vision is one thing, and fulfilling that vision in your life is another thing. Praise Jesus.
Amen.
So, one lesson number one we can learn the difference between a hen and an ostrich is that number one is that though a hen may lay eggs each season, only fertilized will eventually produce chicks. Ingawa hata buni, hata huyu kuku, yeye hutaga mayai, ni mayai tu yale ambayo ameweza kuonana na jogoo yatakayoweza kuangua vifaranga. Bwana atukuzwe sana. Hallelujah.
Amen.
It is not enough to own an egg laying chicken. Haijatosha kuwa na kuku ambaye anataga mayai. Hallelujah.
Amen.
If you are expecting multiplication from that bird, ni lazima ufanye kitu ambapo tunasema you have to own what we call a cock. You have to own a cock.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Not a cock. Chicken eggs are only good for eating. Hallelujah.
Amen.
Pasipokuwa na jogoo, kuku akitaga mayai, mayai hayo ni mazuri tu, yanafaidi tu mtu kwa kukaangwa. Hayo mayai yanakaangwa na yanapikwa na yanafanyika kitoweo kizuri sana. If the hen can go ahead and insist on sitting on them anyway, yeah, not only will it waste a good 3 weeks, that is 21 days. Kuku akiendelea kutaka kuyalalia yale mayai ambayo hajakutana na jogoo, ayaweze kwenda ataka kuyalalia, yeye ataweza kupoteza muda wa wiki 3. Hallelujah. Many a times our vision are like that. Maono yetu yanakaa hivyo. They have not been fertilized with or by the word of the Spirit of God or even prayer. We see a vision, then all of a sudden we are not in a position to wait. We are not in a position to read the word of God. We are not in a position to pray so that that vision can be fertilized Jesus. Hallelujah. Now, we are unfertilized vision are only good for eating. I want to surprise you kukuonyesha ya kwamba maono ambayo hayajakuwa fertilized, they are only good for eating. And you know, it is not the hen that eat the eggs. Sio kuku ambaye anayala yale mayai. Someone will put to use those vision and enjoy the fruit. Ukiwa na maono ambayo haujayaombea, ukimbie kuambia mtu maono yako na haujapata kuwa na muda wa kuyaombea, hujasoma neno na kutafuta the direction from the God, the words of God. Understand this. Someone else will benefit from your vision. Hallelujah. Na hii ndio ambayo unaweza ukaangalia even in the whole world. People are idealist. When I say they are idealist, wewe kuja na maono ya kuanzisha, to set up a certain business. Kama ni kuuza viatu, utajipata ya kwamba umeanza peke yako, lakini as the day continue utakuta watu wengine wengi wamepanda viatu kama hivyo unavyoviuza. Anza kufanya kazi ya yote, utakuta ya kwamba you are going to get what we call competitors. Hallelujah. Na hapa ndio nasema ya kwamba maono ambayo hayajaombewa, hayajakuwa fertilized na hayajaweza kutumbukizwa ndani ya neno lake Mwenyezi Mungu, maono hayo hayataweza kukufaidi katika maisha yako. Na ni vizuri uweze kujua ya kwamba laying eggs without hanging with God is not enough. Hallelujah.
Amen.
You need to let God hover over your vision. Achilia Mungu aweze kuhover ama aning'inie juu ya maono yako. The Bible says in the book of Psalms chapter 90 and verse 17. Psalms chapter 90 and verse 17, this is what the Bible says. And let the beauty of the Lord our God be upon us, and establish thou thy work of our hands upon us. Yeah, the work of our hands establish thou it. Sikiliza Biblia inavyosema, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu. The NIV normally talks about the favor. Hii ambayo inaitwa uzuri is the favor of God. Unless the favor of God is upon you, hallelujah, your vision will never yield to, it will never amount to anything. You need the favor of God upon your life. Na hapa ndio tunaongea kuhusu you need to hang around with God. Allow God to hover over your vision. Not unlike the ostrich. The ostrich ako na tabia ambao tunamuona ya kwamba they are polygamous. Ostrich kazi yake ambaye akitaga mayai, yeye hana haja na mayai hayo tena, yeye anaenda zake. Wanatagaga mayai in a nest ambayo tunaita community nest. Yeye anataka mayai na community nest. Yeye akija ataka mayai hatimaye anaenda kwa bwana mwingine. Yeye hana haja hayo. Lakini tunasema ya kwamba for your vision to come into fulfillment, you need the favor of God upon your life in the name of Jesus. Hallelujah. May the favor of God be upon your vision. Even as we are about to come out of this pandemic, I know you have a vision concerning your family. You have a vision concerning your business. You have a vision concerning your life. You are seeing where you will be after this pandemic. You need to come up, have a vision, clear vision of where you are heading to in the mighty name of Jesus. With God, you are going to gain victory. That is what the Bible says in the book of Psalms chapter 103 and verse 13. 108 verse 13. Psalms 108 and verse 13. Tukiwa na Mungu tutaweza kushinda. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Hallelujah. Maono yako inahitaji uwe na Mungu katika jina la Yesu. Hata Yesu Kristo aliweza kuyanukuru maneno hayo na akasema in the book of John chapter 8 and verse 29 ya kwamba he who sent me is together with me, he has not left me. Hallelujah.
We need the presence of God around us 24/7. We need the presence of God all over that can take us through the week, through the month, through the year. Hallelujah. Tunahitaji kibali cha Mungu na tunahitaji uwepo wa Mungu. Bwana, Biblia inasema katika Yohana 8 mstari wa 29 ya kwamba aliyenipeleka ama aliyenituma yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Kwa nini Yesu Kristo aliweza kutekeleza maono yake vizuri kikamilifu pasipo kung'ang'ana? Ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye katika Yesu.
Amen.
Kama maono yako itatimia, maono uliyo nayo saa hii inahitaji ukae karibu. You need to hang around God katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Allow God to hover over your life, over your vision. Mungu aweze kuningia, just like the Bible says katika the book of Genesis chapter 1 ya kwamba hapo mwanzo the world was without, it was formless and it was void. But the Bible says that darkness was over the surface of the deep, but the Spirit of God was hovering over the waters. Hallelujah.
Amen.
Kile ambacho kilileta hali ya dunia ambayo haikuwa na sura, dunia ambayo haikuwa na mwelekeo, dunia ambayo haikuwa mbele wala nyuma, dunia ambayo haikuwa inapendeka. Biblia inasema ya kwamba ni Roho wa Mungu alipotulia juu ya uso wa maji. Hallelujah.
Amen.
You need to have to hang around God for you in order for your vision to come to fulfillment in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
The second thing we can learn about hen is that well, we need to lay all eggs before we can sit on them. Hallelujah. Inatuhitajika tuweze kutega mayai yote kabla hatujaweza kuyalalia na ili tutarajie yaweze kuagua. A hen does not lay one egg and proceed to sit on it. Sijawahi ona kuku ambaye anatega yai moja hatimaye anaendelea kuilalia akitarajia vifaranga. Hakuna. No, no, no. Hen does not do that. Indeed, it cannot and it has never. When God gives us a vision, we must remain before Him in order to receive the other related visions. There are others related vision in that big vision. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
As we can see in the book of Habakkuk chapter 2 and verse 11, verse 1. Habakkuk chapter 2 and verse 1. The Bible says this: I will stand upon my watch and set, nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Haleluya. Bwana atukuzwe sana. Ni lazima tutege mayai. Kuku hutega mayai yake yote ili aweze kufanya kitu ambacho tunaita na ili aweze kuyalalia. Wengine wanatega asubuhi, wengine saa 5, wengine saa 6, lakini atatega kwa muda wa wiki 2 na ili aweze kuyalalia hayo mayai katika jina la Yesu Kristo. So in a period of 14 days, yeye atatega mayai yake na hatimaye ataweza kuyalalia na ili aweze kuagua. Remember what happened to Moses when he attempted to sit on one egg. Musa alikuwa mjamaa, alikuwa na maono. We know the story of Moses the deliverer. He had vision. God had made him. He was born a deliverer, a savior. But unfortunately, a problem came in when he tried to sit on one egg. Kama vile ambavyo tunasema a hen cannot sit on one egg. Kuna shida ambayo ilitokea hapo. Na tunaona ya kwamba nini ambacho kinachofuatia. If you read the account in the book of Exodus chapter 2 verse 11 up to verse 15, unaweza kuona mambo haya. Inasema hata siku zile Musa alipokuwa mzima akatoka kwenda kwa ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamuona Mmisri anampiga Mwebrania mmoja, mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Mmisri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akawaambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Biblia inasema yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua kama mimi kama vile ulivyomuua yule Mmisri?
Akaogopa, akasema kumbe jambo hili limejulikana. Verse 15 inasema ya kwamba akafanya nini? Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Hallelujah.
Amen.
Musa alijaribu kulalia yai moja, maono moja, na ndio unaona ya kwamba akajaribu kwenda kuokoa. Wakati alipojisikia ya kwamba ameiva, ametosha, na akajua ya kwamba alizaliwa kwa kusudi la kuwa mwokozi, alipoenda kutumia maono yake moja kwenda kuokoa wana wa Israeli, iliweza kuwa ni shida, ikamletea shida. Biblia inasema ya kwamba ilibidi aweze kukimbia na akaenda Midiani, akakaa kwa muda wa miaka 40 katika jina la Yesu. Maana ninasema ya kwamba a hen does not sit on one egg. You need to wait. Na hii maono hata yakamilike katika jina la Yesu Kristo. You remember the story of Joseph? He had a vision. Lakini Biblia inasema alipoota ndoto akainukiwa na ndugu zake. The Bible says that akaota tena. Hallelujah. Tunahitaji kujua ya kwamba maono inahitaji kuwa na maono mengine. We need to have visions in vision. Kuna maono ndani ya maono katika jina la Yesu Kristo. So in whatever God puts in our heart, there are many issues that need to be involved. Wait the timing. Ngojea the timing of God. Because the Bible says in Ecclesiastes chapter 3 verse 11 that God will make everything beautiful at his own time. Bwana atukuzwe sana. You wait in order for you to gain more understanding and knowledge. Ngojea na ili Mungu akufundishe na ili akukamilishe. Hallelujah.
Amen.
So, the third thing we can learn a lesson from the hen is that laying the egg is just one step. We must incubate the eggs. Kutega mayai ni jambo moja, lakini tunahitajika tuyalalie na ili yaweze kuagua katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Amen.
In fact, listen to this wherever you are watching me from. Don't go after something that you are not willing to sit on. Hallelujah. No need in getting married if you don't want to become a wife, if you are a woman. No need of getting married if you are not ready to become a husband. There is no need of having a baby if you are not going to raise that child. Hallelujah. Hakuna haja. Na hapa ndio unaona ya kwamba kuna watu walikuwa na maono, nitakuwa bwana, lakini akawa an irresponsible father. Kuna mtu ambaye alitamani kuwa mke wa mtu na akaolewa. Baada ya kuolewa akawa an irresponsible woman. Nataka kusema ya kwamba there is no need. Kile ambacho unajua ya kwamba hautakilalia, hakuna haja. Kuku huyataga mayai ambayo anajua atayalalia. There is no need in going to college if you are not willing to study. Hallelujah. There is no need in starting the ministry if you don't like the people you are going to preach to. Hallelujah. If you are not willing to sit on it before you go down that road, investigate how much sitting it takes, how much sitting takes, the cost behind the sitting, in order for you to realize that dream. Kaa ufanye kitu ambao tunaita kufanya hesabu. In Job, mahali ambapo tulianzia 39, from Job 39 verse 14, the Bible says ya kwamba an ostrich lay her eggs on the ground and let them warm in the sun. Yeye, kwani yeye huyaacha mayai yake juu ya nchi na kuyatia moto mchangani. Yeye hana haja. Yeye ni ndege ambaye anatamani kuwa na kizazi cha kesho. But a very reckless, a very reckless kiumbe ambacho hakina maono katika jina la Yesu Kristo. Lakini tunaona ya kwamba sio hivyo. Yeye hana, Biblia inasema Mungu alimnyima kitu ambacho tunaita hekima. Yes, Mungu alimnyima hekima. But just as the hen patiently sits on its egg, so he must sit on our vision. Hallelujah. Psalms chapter 27 verse 14, the Bible says, Zaburi 27 mstari wa 14. Biblia inasema hivi, wait for the Lord, be strong and take heart and wait for the Lord. Umgoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam umgoje Bwana. Kuna kugoja, kuna kugoja. Na hapa ndio unaona kuku baada ya kutega anagojea muda wa siku 21 na ili mayai yake yaweze kuagua katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This is perhaps the most challenging part of the Christian vision. We want to go and preach the same day we get saved. We want to start the church the day God called us. We want to be lawyers, accountants, and doctors today, without knowing that there is a process that is involved. We want to go and gather all the destitute children and help them on the day we receive the burden. It is not possible. Just remember this. If you crack the vision of yours, you will find it is an egg. You will find all that is in that egg is white and yolk. Utaona ya kwamba ndani ya hiyo ukivunja yai utaona ya kwamba ni maji maji yale utayakuta ndani yake, hakuna kitu kingine utakachokipata ndani ya hiyo. So we are saying this is that we need to wait, we need to incubate our eggs, because incubation has to take place in order for that vision of yours to hatch. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Then another thing that we need to learn is that incubation calls for sacrifice and discipline. Na ili maono yako yaweze kuagua, it calls for sacrifice and discipline. And this is what the ostrich on anaevade. Ostrich hatakagi kitu ambacho tunaita gharama, hatakagi kulalia hayo mayai. Hatakagi kulalia. It is very funny, very interesting about ostrich. Yeye hutega mayai na yule ambaye hulalia mayai ni ostrich wa dume. Ni dume, the male ndio ambaye anayalalia. Kitu funny ni ya kwamba anayalalia, hatimaye ana bring up the chick. Yeye ndiye pekee yake ako na majukumu. Task ya the ostrich, female ostrich, kazi yake ni kutega mayai, hatimaye anaenda kutafuta bwana wengine. Nasema hivi ya kwamba incubation calls for sacrifice and discipline. During the first week of incubation, the hen may leave the eggs, yeah, to feed and drink. Wiki ya kwanza. As the day grows on, the hen shuts out the other needs and concentrates on just sitting on the eggs. Siku zinapoendelea kuyoyoma, wiki ya kwanza utampata kuku nje akikunywa maji na akila chakula, akitafuta chakula. Lakini siku zinapokaribia, siku 21 ikikaribia, kutoka tarehe 15, 10 hivyo zikiendelea, huyu kuku hatokagi mahali pale. Yeye anafanya kitu ambacho tunaita sacrifice. The hen does not stop being hungry. It just concentrates on that one goal. Which goal? Of hatching the eggs. Hallelujah.
Amen.
Na hivyo ndivyo ilivyo. Kama maono yako itaweza kutimia, lazima uweze kuangalia. Why? Because critical times require critical responses. Na huyu kuku anajua hivi, the early days of your vision may offer much flexibility. However, as vision flows towards reality, greater sacrifice and attention to detail may be required. Maono yanapoendelea kukamilika, mwanzo mwanzo inaonekana kwamba unaweza kuwa mlegevu, lakini maono haya yanapoenda kutimia, lazima uweze kuwa mtu ambaye amemakinika kama yule kuku. Kuku hakuna mtu anamwambia kaa pale, anaenda for divine fast, maana anajua kuna kitu ambacho atarajia katika jina la Yesu.
Amen.
Watu wako na maono katika maisha yao, lakini hawana muda wa kuincubate na kugojea. They are not ready to sacrifice hayo, kama vile ambavyo unavyoona huyu kuku anavyo sacrifice. This is what Paul knew. He got a revelation from that. Now in the book of 1 Corinthians chapter 9 and verse 17. 1 Corinthians chapter 9 and verse 17 alisema maneno haya kuhusiana na hali ya maono huwezi kuyatimiza hivyo. Alisema hivi, if I preach, I have a reward, if not voluntarily, I am simply discharging the trust committed to me. It is verse 9 verse 17. Yes. Hebu enda hiyo ingine ya chini tunaweza kuona anasema nini. Yes, hiyo ndio anasema, what then is my reward? Just this, that in preaching the gospel I may offer it free of Of my rights in preaching it. Verse 19. Though I am free and I belong to no man, I make myself a slave to everyone to win as many as possible. Ndio unaona huyu kuku anafanyika kuwa yule ambaye tunasema ni mtumwa wa yale mayai ili apate watu wengi zaidi. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Yeye ako na matarajio ya kuwa na vifaranga. Kwa hivyo lazima awe mtumwa wa mayai na ili afanyike kile ambacho tunachoita ya kwamba awe mtumwa wa watu wengi. Hallelujah.
Amen.
So in the book of Hebrews chapter 12 verse 11 inasema maneno haya that no discipline. Hebrews chapter 12 verse 11. No discipline seems pleasant at the time, but painful later on. However, it produces harvest of righteousness and peace for those who have been trained by it. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha. Kwa hivyo tunasema ya kwamba kuku alishaelewa mambo hayo kitambo, ya kwamba lazima ajitie kitu ambacho tunaita nidhamu, ili mayai yake yaweze kuaguliwa. Ya mwisho ambayo tunaangalia ya kwamba a realized vision brings new responsibility. Baada ya kutimiza maono ambayo yametimia yanaleta majukumu mapya. A few days before the hatch, hen begins to do more than just sit. Unaona ya kwamba kuku anapoendelea, siku ya kwanza unaona hanaga fujo, hanaga kisirani, lakini siku zinapoendelea kuyoyoma, it begins to become aggressive towards anyone or anything that approach its nest. Anakuwa mkali kulinda kiota chake na hata analinda mayai yake. This is because the realization of one dream marks the beginning of another dream. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Alikuwa na maono akatega mayai. Baada ya kutega mayai, maono haikuishia hapo. Baada ya maono ya kutega mayai kutimia, anaanza kuwa na maono ya kuwa mzazi, anaanza kujitayarisha kuwa a responsible mother. Hallelujah.
Amen.
There is about to hatch. Na hii ndio ambayo tunaangalia kwamba lazima aweze kuwa aggressive katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Amen.
Yeye anajiandaa vilivyo, na tunaona ya kwamba anajitayarisha katika maisha yake. So there is so much that entails in a vision. Na kama maono yako itatimia, usiwe kama huyu ambaye anaitwa the ostrich, lakini nakuomba katika jina la Yesu Kristo mahali ulipo uweze kuwa na discipline of a hen katika jina la Yesu.
Amen.
Najua maono makubwa juu ya maisha yako. Kuna kile unachoona utafanyika, utakuwa na kuna mahali unaona utakuwa, lakini nakusihi katika jina la Yesu Kristo, achana na uzembe wa ostrich, lakini utilie maanani huyu mbuni, yeye ni mzembe katika kutekeleza maono yake, lakini uweze kuwa kama huyu ambaye tunaita kuku, the hen, na ili maono yako yatimie katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya watazamaji wangu na wasikilizaji wangu. Ni asante kwa sababu Bwana umetukumbusha ya kwamba kuna process ya maono yetu kukamilika. Bwana, utusaidie kulipa gharama yote, na ili Bwana tuweze kuagua, kufanya maono yetu yaague kama vile ilivyo furaha ya kuku kuyatega mayai, kuyalalia mayai na hata kuagua vifaranga. Najua ya kwamba mtazamaji wangu, msikilizaji wangu ako na maono juu ya jamii yake, juu ya ministry, juu ya biashara yake, na tunajua ya kwamba janga hili haliko hapa kukaa, likisha isha. Tunaomba ya kwamba maono tuliyokuwa nayo Januari, tulikuwa nayo hata mwezi wa 4 na mwezi wa 3, Bwana ukayatimize na ukatusaidia kutekeleza maono haya katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Mungu wa baraka akubariki, akutende mema. Mimi ni mchungaji Joseph Ngaruiya John. Bwana akubariki, tunakupenda sana katika jina la Yesu Kristo.